Wana insist kukaa. Sasa serikali imesema tufungue kazi, na hiyo expenses ya kufungua kazi bado hatuwezi kwa sisi.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba ndugu wawili katika eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi wamebuni kipumuzi, yaani ventilator, ambacho kinatumika katika kituo chochote cha afya kukabili ugonjwa na matatizo kwenye mkondo wa hewa katika kipindi ambacho taifa linapambana na homa kali ya COVID-19. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Felix Sabulei ambaye alikamilisha masomo yake ya kidato cha nne mwaka uliopita na kakake Eric Sabulei ambaye amekamilisha masomo yake katika taaluma ya uuguzi walianza kutengeza kifaa hicho baada ya kusikia kuwa kuna upungufu wa vipumuzi, yani ventilators, humu nchini. Wanasema kwamba geza geza ndio mji. Ndugu hao wawili waliungaunga plastiki, vyuma na viungo vingine muhimu ambavyo vilisaidia pakubwa katika kutengeneza kifaa hiki cha kipekee.
And we came up with this medical ventilator due to this coronavirus pandemic that we all know. It has caused a havoc.
Ndugu hao wawili watoka nitoke wanatuchukua hatua kwa hatua ya jinsi walivyofanikisha muundo na mbinu wa kifaa hiki hadi kukitumia kwa baadhi ya watu ili kuijaribisha. Kutokana na hera na msukumo wao ya kiteknolojia pamoja na ile ya matibabu, walipiga bongo kwenye bahari hii finyu kukivumbua kifaa hiki.
We used a motor, an ampu bag and connecting pipes, very simple materials.
Our machine uses the positive pressure mechanism whereby it increases the pressure above the atmospheric pressure along the trachea, that is the airway system.
Kwa vile wameinvent hii mashine, wanasema inaitwa ventilator, itasaidia sana kwa hii mambo ya coronavirus.